Msimamizi wa uchaguzi mkuu katika jimbo la Shinyanga, Godfrey Mwangulumbi, ametoa onyo hilo wakati alipokuwa akiongea na waandishi wa habari katika makao makuu ya manispaa ya Shinyanga.
Pili, inaagiza. Lakini kwa kuwa mgombea wa udiwani kwa tiketi ya CCM alifika kwamba amevikuta vinaenda kusambazwa, ameonesha kuathirika navyo kwamba havimtendei haki. Kuna watu ambao wanavieneza kwa fitina. Kwa hiyo tume inakemea vikali tabia hii. Kwanza kwa vyama vyote visijaribu hata mara moja kutumia majina na alama za vyama vingine.
Vipeperushi hivi kusema kweli vimeniathiri kwa sababu vinanivurugia kampeni zangu. Ni vipeperushi ambavyo vimeleta taharuki kubwa kwa sababu wanachama wangu na wananchi wangu wa Ngokolo walipoviona ilileta taharuki kubwa kwamba je, mmebadilisha mgombea? Jambo ambalo vipeperushi vimeonekana vimelenga ni nia ovu ya kuweza kuwavuruga wananchi wangu ili kusudi, ni mbinu chafu, tuseme ni mbinu chafu ya kikampeni ambayo wenzangu wa upinzani wameamua kuitumia kwa ajili ya kuvuruga kura zangu katika kata yangu ya Ngokolo.
Lakini sasa inasikitisha ni kwamba tuko kwenye uchaguzi mkuu na tumepitia uchaguzi mkuu huu, mimi nagombea kupitia chama cha NCCR Mageuzi kwa nafasi ya ubunge, na udiwani kata ya Ngokolo, vyote napitia NCCR Mageuzi. Sasa leo nimeshangaa kuona picha za CCM zikinipicha na picha zangu. Picha hizi ni sura, hii ni sura yangu na picha hizi za kwangu, lakini zitumika mwaka 2012. Sasa nashangaa kuna mtu anayezisambaza, sijui kwa nia ipi, sijajua maana yake. Kwanza kwa namna nyingine wamemzalisha mimi na bado wamemzalisha mgombea wa CCM, kitu ambacho sio sahihi. Mgombea wa CCM ambaye amepitishwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kura za maoni ni Victor Mkwizu. Mimi ni mgombea wa NCCR Mageuzi na picha zangu ziko tofauti za NCCR Mageuzi.
Kutoka hapa manispaa ya Shinyanga ni mimi Shaban Elei wa Star TV.